Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Unabonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kupata kila notifications, kwa maana ya taarifa ya kila video punde inapowekwa hewani. Lakini kama kuna ndugu jamaa na rafiki ambaye bado hajaungana nasi, basi pia unaweza ukamjulisha kwamba tunapatikana kwa jina la Hatua TV Instagram, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV, pia WhatsApp tumeunganisha moja kwa moja. Ukiingia tu Instagram pale kwenye biography yetu utaona namna ya kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Hapo tutapokea oda zako za matangazo, biashara, lakini pia ushauri na maoni tofauti tofauti. Moja kati ya kitu ambacho hatuwezi kukikataa ni kwamba asilimia kubwa vijana ambao wametoka kwenye upambanaji, hasa waliopo kwenye ulimwengu wa sanaa, waliopambana mpaka kufika hapo walipo, ni watu wanaheshimu sana njia za upambanaji za watu. Narudia, asilimia kubwa ya watu maarufu ambao kufikia hapo walipo wametumia nguvu ili waweze kufika hapo, yani wamepambana kupita kawaida, basi huwa wanaheshimu zaidi njia nyingine za wenzao katika utafutaji. Nakupa mfano mdogo tu Harmonize, namna ambavyo vijana tumekuwa tukitafuta ugali kupitia jina lake, lakini hajawahi kuonyesha namna gani ana mind mtu, namna gani anamchukulia hatua mtu, kwa sababu anafahamu ni sehemu ya watu kujitafuta na kujipatia riziki zao. Tukija pia kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy, ye mwenyewe ni mmoja kati ya vijana ambao wamepambana hasa mpaka kufikia pale walipo. Ametoka katika mashindano ya kuchana, amekuwa ni moja kati ya rappers bora kabisa, kafanya mambo mengi, freestyler mzuri kabisa, ameshinda mataji kadhaa ya freestyle, lakini sasa yuko pale alipo, ila pia hajawahi kuzuia watu kupata ugali wao kupitia jina lake. Na ndiyo maana hakuna kitu kibaya ambacho kimemkera Mr. Pimbi mara baada ya watu kuanza kumfitinisha, kisa ameanza kumsupport Harmonize, wakianza kumfitinisha kwa Rayvanny kwamba yeye amekuwa snitch. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani utakuwa unafahamu na ni wazi kabisa kama unafuatilia entertainment, basi utakuwa unaelewa ni kwa kiasi gani Mr. Pimbi amemdiss Harmonize, amemsema Harmonize huku akimuita mla tumbaku na mambo kadha wa kadha, lakini bado haikuwahi kutokea Harmonize akamzingua Mr. Pimbi. Na ndio maana siku aliyoona gari yenye bango la Mr. Pimbi alimsifia kwamba huyu ni moja kati ya superstar, na ndio maana jina lake bajaji imepiga ama imetia bango lake hapa. So ni wazi kabisa na ni dhahiri kwamba Mr. Pimbi alifanya vitu vingi kwa Harmonize, lakini Harmonize hakulipiza ubaya hata kidogo. Sasa baada ya kutambua hilo, Mr. Pimbi alianza kumsupport Harmonize kwa nguvu zake zote, huku akiamini ama akiweka wazi kabisa kwamba yeye atasimama na Harmonize kwa namna yoyote ile. Na juzi kati hapa Harmonize alikuwa amemfall, basi akatuonyesha ni kwa kiasi gani anapendelea, anafurahia kile kilichofanyika na Harmonize, na huku pia akisema Harmonize ni miongoni mwa vijana ama watu wachache wenye moyo wa upendo kupitiliza. Sasa baada ya hilo kujitokeza, kwa mujibu wa maneno yake, kuna baadhi ya watu wakawa wanapeleka maneno tena ama anapeleka vijembe kwa upande wa bosi wake. Baadaye akaweka picha ya Rayvanny Vanny Boy na akaandika kwamba watu washaanza kupeleka majungu kwa bosi wangu Rayvanny kuwa mimi ni msaliti. Niwaambie tu, kati ya wasanii ambao na waheshimu basi ni huyu. Kati ya wasanii ambao siwezi kusema vibaya basi ni Chui. Wewe ulitambua na bado unaendelea kutambua umuhimu wangu. Nafasi ya kunikaribisha ofisini kwako sio kila mtu anaweza kupata nafasi hiyo. Kumradhi, nafasi ya kunikaribisha ofisini kwako si kila mtu anaweza kupata nafasi hiyo. Na kupenda bosi wangu na nitakuheshimu na kuheshimu sana. So Mr. Pimbi aliona mapema kabisa, acha nipalilie ugari wangu. Lakini swali ni je, kwa nini watu huwa hatupendi kwamba pale mtu unapomsupport huyu basi ni lazima uwe tofauti na mtu mwingine ili mambo yaende?
Jambo ambalo sina hakika sana kama linaweza kawa na manufaa ama linaweza kawa na faida sana kwa upande wetu, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize amevifanya katika hii tasnia hakuna mtu yoyote ambaye anaweza asijue. Lakini pia vitu ambavyo Harmonize amevitenda katika game ya Bongo Flava, sina hakika kama kuna mtu ambaye hastahili kuviheshimu. Ni wazi kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuipeleka Bongo Flava yetu pale ambapo inahitajika, kuipeleka Bongo Flava yetu katika heshima ambayo inahitajika, basi Harmonize ni mmoja wapo. Vivyo hivyo kwa Rayvanny. Rayvanny amekuwa na tuzo kibao za kimataifa, ni msanii pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ambaye amewahi kupanda katika jukwaa kubwa kabisa la MTV EMA kule Budapest, Hungary. Lakini pia ana tuzo ambayo yeye pekee ndo ameipata kutoka Afrika aliyopewa kule Ufaransa. I mean Dubai. So ni moja kati ya vijana ambao wana historia kubwa, lakini pia wana mambo mengi ya kusimulia. Endapo utaamua kuzungumza kuhusu wao, basi tunaweza tukasema CV yao inaweza ikawa ni kubwa kupita kawaida. Lakini nikukumbushe nyuma, nikurudishe nyuma kidogo. Hivi kwa nini watu hawapendi wasanii kama hawa wakiwa katika ushirikiano? Kwa sababu kuna ngoma kama Paranawe ambayo ilishawahi kufanyika ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Sidhani kama kuna ngoma nyingine yoyote ilishawahi kutengenezwa kati yao wawili na ikawa kali kama ile. So ni wazi kabisa watu wengine huwa wanatengeneza chuki kati ya wasanii hawa wawili ili kulinda nafasi zao, kulinda maslahi yao. Tunajua kabisa kwamba vijana wakiungana ni moto mwingine unaenda kuwaka Tanzania. Hawa vijana wakiwa pamoja ni moto mwingine unaenda kuwaka katika ulimwengu wa burudani. Lakini kipi bora? Waendelee kugombana na kukosa nafasi wote kwa kuwapoteza mashabiki kwa maana ya kuwagawa, au waungane kwa pamoja ili waweze kuitangaza Tanzania na muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa zaidi? Ni maswali tu madogo madogo ya logic ambayo kila mmoja anatakiwa kujiuliza kabla hatujawalaumu, kabla hatujawagombanisha, kabla hatujawaweka mbali hawa watu. Ni muhimu sana kuwaleta karibu ili kuonyesha pia kwamba mkiwa pamoja, mkiwa karibu, ni rahisi zaidi ninyi kuheshimika, kupendwa, lakini pia kuwafikia Watanzania wengi kwa wakati mmoja. Tunajua beefs ni chachu, lakini pia zinaongeza nguvu, ushirikiano na mambo kadha wa kadha katika tasnia yetu, ila hakuna kitu kizuri zaidi kama watu kufanya challenge za kawaida katika game, lakini maisha mengine yanakuwa poa na yanaendelea vizuri kabisa. Yanaweza kawa ni maneno ya kwangu, yanaweza kawa ni maneno ya Mr. Pimbi jamani. Lakini pia Mr. Pimbi naye ni mjanja bwana, ameamua kutetea ugari wake indirect kwa sababu angenyamaza, huenda labda ye mwenyewe ameona Rayvanny hajamposti mara kwa mara, ama labda hajamuita siku kadhaa hizi. Sasa anawaza du, hapa kibarua changu kisije kikaota nyasi. Ye mwenyewe anaperia ugali wake jamani. Una kipi cha kumwambia Mr. Pimbi? Lakini pia maoni kwa Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Harmonize. Unatarajia ukaribu wao unaweza ukazalisha a major, major hit again this time around? Basi pia tuachie kwenye ulimwengu wa comment, maana Hatua TV with you everywhere.